Baba wa taifa.
Mtu ambaye anashughulikia lile swala la kiapo, one of them is the leader of the nation.
Tukapata uhuru.
And then we found the freedom.
Tulipopata uhuru, walioelewana kuingia uongozini
When we found freedom, they that agreed to take over leadership, they differed.
walikosana. Walipokosana, wakaenda wakakula kiapo kingine huko huko
When they differed, they went and vowed again there in the forest
kwamba uongozi hautawahi toka hapa Mlima Kenya.
that leadership will never leave Mount Kenya.
Uliza mtu mwenye anajua.
Ask somebody knows.
Tena kuna mahali haitoki, ni hapo tu.
There is also where they do not depart from, justice around somewhere.
Sasa tulipata uhuru kwa covenant ya damu,
Now we got freedom through blood covenant.
alafu tena tukapigana, covenant ikaliwa.
And then we fought. The covenant was eaten, vowed.
President yeyote ambaye
Any president that
amewahi kuwa rais wa Kenya aliyechaguliwa kwa haki
have ever been the president of Kenya, the one that was elected illegally and was elected well,
na akachaguliwa vizuri, hili jambo linaweza kuwashtua. Nimewaambia kwamba natamani niwaongeleshe kama an outsider.
this thing can shock you. I decided to talk to you like an outsider, mtu wa nje.
Huyo mtu anatoka Central peke yake.
That person comes only from Central.
Ilibidi mtu wa Central ama watu wa Central wa support rais wangu wa leo ili awe rais, otherwise angekuwa rais.
It
Kwa hivyo
compelled the Central people to support the current president to become president.
kiti
He couldn't have become because the seat
bado facing Mount, na baba yenu wa kisiasa aliwaandikia facing Mount,
and your spiritual political father wrote.
na mwenzake waliokosana na yeye akasema not yet what uhuru. So hizo ndizo vitu zinatusababisha tunamwaga damu.
So those are the things that causes us to shed blood.
Two fathers, one saying no freedom, another one saying you are facing Mount Kenya and there is freedom.
Baba wawili, mmoja anasema hakuna uhuru, mwingine anasema kwamba unaangalia Mount Kenya na kuna uhuru.
They are both gone.
Wote wameenda, sisi tuko hapa.
Here we are. Their seed, we are fighting.
Sisi tunapigana kwa damu zao.
Umenielewa sasa?
Unanielewa? Now you understand me.
Now, mahali ambapo covenant, political covenant ziliwekwa ni Central.
Where political covenant were put is in Central.
Any political landmark agreement made in Kenya is done in Central, mostly Naivasha.
Makubaliano yote ya kisiasa ambayo yanafanyika Kenya yanafanyikanga kule eneo la kati, sana sana Naivasha.
Hata hii constitution ilitengenezwa sehemu za Naivasha.
Even the constitution, katiba, was made at Naivasha.
Ile ambayo ilikuja kutengenezwa hapa Kilifi ilikataliwa.
The one that was made here in Kilifi was rejected.
Ile ya Naivasha ilikubalika.
The Naivasha passed it.
Because in the spiritual realm,
Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho uongozi watoka kule.
leadership comes from there. In whatever you do,
Kwa chochote unachokifanya haiwezi fanya kazi, labda tu it come from there.
it cannot work unless itoke huko. Now, how did it happen 2 years back?
Sasa ilifanyikaje miaka miwili iliyopita?
Ilibidi rais wako wa leo
It compelled your current president to go to the altar of God,
aende kwa madhabahu ya Mungu, Mungu aongee na wale watu wengine
that God may talk to those other people to support him.
wamsupport, akaingia uongozini.
Then he entered into leadership.
Hiyo ndio maana unaona wengine wanasema tulidanganywa.
That's why you hear others say we were lied to.
Ni kwa sababu huyu mtu alienda madhabahuni, madhabahu ya Mungu ikaongea na wale wengine, wale wengine wakasema ni wewe.
It's because this person went to the altar and the altar of God spoke to those others, and then they said you are the one.
Sasa tumeamuka, tuko hapa.
Now we are awake, we are here.
Now again to your point, seasonal bloodshed.
Alafu kwa kipengee chako muhimu,
Wakati tulipata uhuru
when we got a freedom, it was through the blood.
ilikuwa kwa damu. Tulipopata uhuru tukaingia kwa damu.
When we got the freedom, we entered through the blood.
And curses and bloodshed and curses and bloodshed.
Na laana na kumwaga damu, na laana na kumwaga damu.
Politically, it will never come to an end.
Kisiasa haitawahi koma.
There is no political alignment in Kenya that will bring peace.
Hakuna kisiasa chochote Kenya ambayo italeta amani.
The only person ambao watu walijuanga ni mwanasiasa wa upinzani alikuwa huyu mnamuita baba.
The only person that was a opposition leader was the person known as Baba.
Nyinyi mlijua kwamba vijana wenu wanaweza kuinuka na wawe wapinzani hivi?
Did you know that your sons can rise up and become opposition people like this?
Nani aliwaongelesha?
Who spoke to them?
Nani aliwatuma?
Who sent them?
The spirit in the blood of their fathers.
Roho ndani ya baba zao.
Baba wamelala, lakini mzee Kenyatta na Raila na Oginga bado wanaishi ndani ya hawa watoto.
The fathers are asleep. But now those elders people lives in these children.
Hakuna mtu ameruhusiwa kukaa nyumbani na mke, watu wanaingia msituni,
Nobody's allowed to stay at home with the wife. People are entering the forest.
na hakuna vita saa hii Mount Kenya.
And no war in Mount Kenya for now.
So vijana lazima waache wake zao waingie msitu wa ulevi.
So young men have to leave.